Muktasari wa Muliko.
Hujambo na karibu kwa mtasara Muliko. Naitwa Mwahoka Mtsumi. Kwa mara nyingine tena, serikali kupitia Tume ya Uwiano na Tangamano ya Kitaifa NCIC imetakiwa kuibuka na mbinu mahususi ya kukabiliana na wanasiasa wachochezi. Kwa mujibu wa mwanaharakati wa shirika la kijamii la Kenya Peace Agenda Forum Francis Kanja, wakati huu taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu mwezi Agosti, baadhi ya viongozi wa kisiasa huwa na tabia kutoa semi za chuki na uchochezi, wakiwalenga kuwagawanya Wakenya.
Muktasari wa Muliko.
Mkurugenzi mkuu wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC katika kaunti ya Kwale, Geoffrey Chemosi, ameidhinisha sheria itakayohakikisha walimu wakuu wa shule za kaunti ya Kwale hawakwepi majukumu yao. Kwa mujibu wa sheria hiyo, ni sharti walimu wakuu wa shule za msingi na zile za upili kupata idhini kutoka kwa wakurugenzi wa TSC katika gatuzi dogo watakapopatikana na dharura.
Muktasari wa Muliko.
Hatimaye ni kuwa gari la kibinafsi la mshirikishi mkuu wa shirika la Teens Watch linalopambana na utumizi wa madawa ya kulevya kaunti ya Kwale, Cosmas Maina, limeteketezwa moto usiku wa kuamkia leo. Kulingana na Maina, gari lake lililokuwa limeegeshwa mita chache kutoka nyumbani kwake liliteketea kabisa baada ya juhudi za kuzima moto huo kutofaulu.
Muktasari wa Muliko.
Kufikia hapo natamatisha muktasari Muliko wa saa 9. Mie naitwa Mwoka Mtsumi, endelea kutegea RADIO KAYA.
Na huo ndio muktasari wa Muliko.